Wataka waume tu. Tutasema hivyo hivyo, kuweni na nongwa nuneni, wanataka waume tu. Unaenda kufanya nini sokoni? Anauza nazi zikavu. Mwanamke anadhalilika kutwa nzima sokoni, hapana heshima. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapochukia kuliko sokoni. Wewe kweli mtu na mke na mtu kwa maana mwanamke ana mume, kweli atakubali mume mkewe akakae sokoni auze? Atauza vingapi? Oh, tunasaidiana. Sasa mumeo kenda hayupo, wakati mwingine kakumbatiana na wanaume wengine. Mwenyezi Mungu anasema hapana pahala anapopachukia kuliko sokoni. Na sheitani aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu anapachukia sokoni, akapeleka pale, akapeleka jeshi lake, akapeleka watoto wake pale. Shetani anaitwa ashabu sauq, anasema sahibul aswaq, yupo pale sahibul aswaq. Shetani yupo pale kwa sababu shetani alipojua kwamba Mwenyezi Mungu hakai sokoni, kenda kaweka yeye maskani yake pale. Kwa hivyo ndio ukipita mtu na heshima yako, mwanamke unakwenda sokoni, ukifika pale una mumeo na umevaa unavyotaka we, wallahi wanaume wa sokoni hawakuachi. Wakati mwingine anakuja na mzigo, mtu anakuja nakuja nyuma, haya, na we mke wa mtu. Mwingine hufanya kukupiga kikumbo hasa kwenye makalio puu, ukabaki bwana we, hapa sokoni ndo kibali chao, anakwambia hapa sokoni. Kwa hivyo pamepatikana kibali cha kufanya mtu anayoyataka. Tuko pamoja eh? Muda tunao bado kidogo, tunaendelea, bado tuko kwenye vituko. Tunamzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisindikizana na wake zake. Safari moja anasindikizwa na mkewe mmoja anaitwa Hafsa binti Umar radhiyallahu anha, mtoto wa sahaba Saidina Umar. Bibi Hafsa anamsindikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapiga nikabu, ndo mavazi yao walikuwa hayajaja leo haya, na wala sio zile nikabu za uzushi. Mtu hujitia nikabu lakini kumbe mzinifu, anataka asionekane tu anaingia nyumba gani na kachukuliwa na nani. Mtu unamuona wewe, acha kutukanisha vazi la Uislamu wewe. Mungu anaweza akakupa ukoma wewe ukiwa unavaa nikabu na unazini. Hatukuombezei, lakini tunakwambia Mungu anaweza akakupa ugonjwa wa kuhara. Usimchokoze Mungu katika taifa lake. Hey. Tunawapa tahadhari wahuni wanaovaa nikabu wakachukua waume za watu, tunawatahadharisha wakalitukanisha vazi la Waislamu. Basi alivaa nikabu, akapita mbea mmoja, kama sasa tunavyosema mawio, maana sasa kuna wanaume wengine wa mbea kuliko wao wanawake, wapo wa mbea kweli kweli, asilione jambo kuliko hayo mawio. Basi yule bwana kumwona mtume kakaa na mkewe, yeye hakujua mkewe, alijua ni mwanamke tu. Anasema nishapata tenda barazani na kwenda yatoa kwamba mtume nimemkuta na mwanamke usiku. Unajua yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wahai anapewa. Kuona tu hali ile do, kumuona tu yule bwana anakwenda akamwambia hey, hey, njoo njoo. Akasema sijui ananiitia nini, na yule bwana ndo rohoni mwake akashasema anakwenda itoa yeye tenda. Kamuona mwanamke, njoo sikiliza, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Huyu bwana sijui anaona atanambia nini. Akamwambia sikiliza, huyu mke wangu. Leo yamemshuka pale huu. Ha? Mke wangu huyu. Ala, na anaitwa Hafsa na humjui tu, hebu funua hiyo nikabu. Akafunua ile nikabu, akamwambia umemwona? Umemwona nani? Ndiye siye? Anasema ndiye Bi Hafsa, nenda zako.
Tumswalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Kaondoshwa ule umbea wake aliokuwa anataka kwenda kusema wa uongo kwamba mwana Mtume amemwona na kimada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka akampa tanbihi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile bwana likashushushiwa, likashushuliwa, sijui likashushuliwa, likashushuka, liko uso mbaya, anaambiwa nenda huko. Na wengine huwasingizia kwamba hata ndio katika wengine waliosingizia mpaka kina Bibi Aisha amezini, na ndio maana ikaikwa katika madhambi saba kumsingizia mwanamke mwema kwamba amezini. Na ndio maana wale wanaovaa nikabu wanawafananiza kwamba wanawake wanaovaa nikabu ni wazinifu. Ndio kawaambia jukumu kubwa sana wanawake wanaovaa nikabu halafu wakawa wazinifu, kuwasababisha na wengine waonekane ni wazinifu, na hawana tabia hiyo. Ole wao. Hey. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'ada lahum adhaban muhina. Wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaandalia adhabu kabisa ya kufedhehesha, adhabu ambayo itakuwa ina mashakili makubwa sana. Ha? Tena mwanzo anasema amewalaani fi dunya wal akhirah, laana ya Mwenyezi Mungu inawapata duniani na akhera, na adhabu kama hiyo tunayoizungumza. Akaendelea akasema walladhina yuudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wenye kuwasingizia wenye vituko wale wakawasingizia wanaume wema na wanawake wema, msiwaone wana hijabu, wana mimba, wanaficha hizo mimba zao, ndio utaona na maguo yao makubwa. Wengine wanasema siku moja ilikuwa imeibiwa simu, sasa kuna mtu akatangazia hapo. Ina maana hapo ndo anataka kusingizia jambo la uongo, huyo anakitafuta kisa cha uongo uongo. Akatangazia yule mtu, jamani, simu yangu imepotea, simu yangu aliyokuwa nayo nani? Kila mmoja kimya. Kulikuwa kuna mwanamke mle kavaa hijabu.
Ndiwe ni kweli nyata. Hata kwa makono.
Yule mwanamke akasema, lakini jamani, simu yangu inaweza kuwa ipo hapa, maana si muda mrefu, au iko katika mazingira haya. Mmoja akaruka, ipige basi, unaijua namba zake? Akasema naijua. Ikapigwa simu pa pa pa, kupigwa simu ikapokea. Kupokea, anasema nilikuwa nashuhudia kupokea, imeingia inasikilikana ile simu, sauti yake inatoka kwenye hijabu. Wezi, usiwaone na madude hayo, wezi hao. Hawa wezi wa kila kitu, wanaiba vitu vya watu, wanaiba waume wa watu, hapo unawaona. Kwa hivyo wako hawa yuudhuna almu'minina, mbali ya wanawaudhi waumini wanaume, walmuminati, na vile vile wanawaudhi waumini wanawake. Wakati mwingine imamu wa msikiti anaweza kuambia akakamatiwa, kumbe wala si kweli.